Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa na leo hii ninakusogezea taarifa inayomhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Kwa taarifa rasmi ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wa X zamani Twitter wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwenye ukurasa wake wa Twitter wameandika taarifa za kuto kujulikana alipo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa taarifa hii imechapishwa kwa Kiingereza na Kiswahili, na mimi nitakupitisha kwanza kwenye Kiingereza alafu nitakupa tafsiri ya Kiswahili. Kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu imeandikwa hivi: Credible reports from reliable sources including Hon Tundu Lissu lawyers and family members state that Mr. Lissu was driven out of Keko jail in an official government motorcade to an unknown location. Hapa chini amesema wamemtag admin, yani aliandika hii sio Tundu Lissu mwenyewe, ni admin wa ambaye ana run hii account ya Tundu Antipas Lissu. Sasa taarifa rasmi ambayo ipo kwa lugha ya Kiswahili imeandikwa hivi: taarifa za kuaminika kutoka kwa wanasheria wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na familia yake ni kwamba Mheshimiwa Lissu ameondolewa kwenye gereza la Keko na msafara mkubwa zaidi. Familia na marafiki wamezuiliwa kumtembelea tokea jana. Huyu ni admin ambaye ameandika hivyo. Lakini pia kwenye hii posti kuna watu wameweka maoni yao, ambapo wengi wameweka madai ya kisheria. Umeona? Kuna mtu anasema ndio maana nimeona foleni hapa maeneo ya Keko, ndio hivi naamini yupo salama, ila kama watafanya kitu kibaya kwake ndio utakuwa mwisho wa CCM. Lakini pia kuna mtu anasema kitendo cha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuondolewa Keko na kupelekwa sehemu nyingine yoyote, labda amepelekwa Segerea au kwingineko, wanasema ilitakiwa kuwe na taarifa rasmi ya mahakama, yani mahakama itoe taarifa rasmi ya mtuhumiwa kuhamishwa gereza ambalo amekuwa akihifadhiwa. Sasa hayo ni matakwa ya kisheria, lakini pia tukienda kwenye ukurasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, na wenyewe hawajabaki nyuma, na wenyewe wamefanya press release hapa na wamechapisha taarifa kumuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na ikisema, umeandika hivi: taarifa kwa umma. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa na jeshi la polisi mara baada ya kumaliza kuhutubia mkutano wa hadhara kule Mbinga. Lakini pia taarifa sasa ambayo sasa ndio inaendana na hili swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuhamishwa. Chadema na wenyewe wamekiri kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amehamishwa kutoka gereza la Keko na kuelekea kusikojulikana, na Chadema wenyewe wanadai wanafuatilia taarifa hizo kiundani ili kujua hasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepelekwa wapi, na wanadai watakapopata taarifa rasmi na wenyewe watatujuza kwamba yuko wapi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia ukienda kwenye ukurasa rasmi wa mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema ameandika hivi: lakini pia inaweza kuwa kahamishwa ili mjadala wa mahubiri ya leo Ijumaa Kuu msiyazingatie sana, maana leo viongozi wa dini wamefanya kazi nzuri kwa upana wake juu ya taifa hili. Umeona? Haya ni maoni ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema. Yeye anadai kwamba inawezekana kitendo cha kumhamisha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni kutaka kuzima hii hoja ambayo au mjadala ambao umekuwa ukitrend sana mtandaoni, kwa sababu leo ni kama maaskofu tunasema ni kama maaskofu wameiamulia serikali, wameisema sana leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamo na askofu wa jimbo kuu la huko Songea, yeye amesema sana na maaskofu wengine. Kwa hiyo Lema yeye anadai inawezekana kitendo cha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuhamishwa gereza inawezekana ni kutaka tu kutwist hii hoja ya kwamba ile hoja ya maaskofu kuizungumzia serikali isizungumziwe sana, bali watu wahame waende kuzungumzia swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuhamishwa gereza. Umeona? Lakini pia taarifa rasmi ambayo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inasema hivi: tunataka kujua alipo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Leo Ijumaa Aprili 18, naibu katibu mkuu Zanzibar Wakili Ali Ibrahim Juma na mawakili na familia na wanachama wa nyakati tofauti wamefika katika gereza la Keko ambapo mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anashikiliwa. Hata hivyo, juhudi zao za kumuona Mheshimiwa Lissu hazikufanikiwa baada ya kuelezwa kuwa hayupo katika gereza hilo. Cha kusikitisha, hawakupewa maelezo yoyote rasmi juu ya alipopelekwa. Chadema tunataka jeshi la magereza, mamlaka husika na vyombo vya dola kutoa taarifa wazi na za haraka kwa umma kuhusu mahali alipopelekwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Iwapo bado anashikiliwa katika gereza la Keko, ni haki ya familia, viongozi na wanachama kumuona. Ni haki ya msingi ya kibinadamu na kikatiba. Umeona? Hii ni taarifa rasmi ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Umeona? Lakini makamu mwenyekiti wake ambaye ni John Heche anasisitiza kabisa, jeshi la magereza tuambieni Mheshimiwa mwenyekiti Lissu alipo. Umeona? Lakini pia anasema tunataka kujua huyu anaitwa Apollo, sasa tunataka kujua alipo mwenyekiti taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa kwenye hii posti ya Heche ambapo anadai tunataka kujua mwenyekiti alipo, kuna watu wanakuja wanajibu wasema hivi, wanamficha makusudi ili wamchome sindano ya sumu. Alafu huyu anaitwa Makuru Robert. Umeona? Ameandika wanamficha makusudi ili wamchome sindano ya sumu. Alafu wampeleke hospitali ili akafie huko, asingizie alipatwa na ugonjwa wa moyo ghafla au BP au kiharusi, au wanamficha kuzuia watu haswa viongozi wenzake wasionane naye kumpa briefing ya chama kinaendeleaje ili kumvunja moyo. Anasema twendeni magereza tukaulize huko, tupe tarehe mheshimiwa makamu mwenyekiti, sema neno. Sasa kama chama tawala mna power na mnaweza kushinda uchaguzi kwa uwajibikaji wenu upo vizuri na mna mitano tena, wai mteke viongozi kwa mani haki, wai muumize wanaharakati. Umeona? Hiyo ni posti ya Mheshimiwa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini pia ukienda kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter, wa Mdude Nyagali, yeye Mdude anaandika hivi: nani amemhamisha Lissu gereza la Keko? Hati ya rumande inaeleza kuwa Tundu Lissu atakuwa gereza la Keko, kwamba Lissu atakuwa anatokea gereza la Keko kwenda mahakamani, kwamba tarehe 24 Aprili mwaka 2025 Lissu anapaswa kuletwa mahakamani akitokea gereza la Keko na si vinginevyo. Kwa mujibu wa sheria magereza hawana mamlaka ya kumhamisha mahabusu kwenda gereza lingine bila summons au amri ya mahakama. Sasa huyu mwenye nguvu ya kukanyaga sheria na kumhamisha Lissu bila summons wala amri ya mahakama katika gereza la Keko ni nani? Mbona nchi hii ina viongozi marimbukeni wa madaraka? Hivi wanajua huu ndio mwaka wao wa mwisho kuwepo madarakani? Umeona? Kwa hiyo kumekuwa na mjadala mzito sana kuhusiana na wapi hasa alipo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwamba wengi wanahoji kwamba imekuwaje, inakuwaje ndugu wameenda kumuona, wanaambiwa hayupo na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna watu wanauliza hapo kwenye maoni yao leo, wakasema kwani ukumbuki kuna mmoja alitolewa gerezani na kwenda kuwa mbunge na mpaka leo ni mbunge. Nyie akina Sativa na nyie akina sasa hivi akina Mdude hamna uwezo wa kuitoa CCM madarakani. Umeona? Lakini pia kuna mtu anaitwa Sengo wamesema wamechanganyikiwa kabisa. Dunia ishajua upumbavu wao na ukatili wao na ujinga wao na utaira wao usiokomaa, wajinga kabisa. Umeona? Lakini kuna mtu anaitwa Musa anasema maji yapo shingoni, wameshika pasiposhikika, wamekutana na maji ya moto, chura kiziwi huyo. Umeona? Kudai mfumo usiotiliwa shaka wa tume huru ya uchaguzi sio uhaini, kudai katiba mpya sio jinai. Umeona? Kuna mtu anasema wamuhamishe, lakini hii ni ishara ya hofu. Wakati wa Mungu juu ya mtetezi wa haki na wanyonge bado kutamalaki. Umeona? Kuna mtu anaitwa Fadhili anasema nyie, anaitwa WMWGA anasema hakuna namna, no reform no election, hakuna haki kabisa. Umeona? Kuna mtu anaitwa Network Engineer anasema bad enough, huyu jamaa hana kifua. Siku akirudi uraiani atasema kila kilichojiri. Nakumbuka hatukuwahi kumjua Abdul. Umeona? Nasikia mwendo ni ule ule kama Yesu. Siku kama ya leo alipelekwa kusulubiwa mpaka kufa. Naye Lissu mle mle kwa usijali, pengine siku ya tatu atafufuka. Walisema msiwe na hofu, anaenda kutuandalia katiba iliyo bora. Umeona? Kwa hiyo ndo kumekuwa na maoni ya namna hiyo Kumekuwa na maoni ya namna hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakioji namna Tundu Lissu alivyokamatwa na nini, na kwamba kwa nini anashikiliwa sehemu ambayo wao hawajui, sababu wanasema alivyokuwa anashikiliwa Keko kuna watu walikuwa wanapata nafasi ya kwenda kumuona, lakini amehamishwa ghafla na kutoka kusikojulikana. Kwa hiyo watu wengi wanahoji, je, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Kwa hiyo tusubiri magereza pengine watakuja kujibu na kusema Tundu Lissu hasa amehifadhiwa kwenye gereza gani baada ya kutolewa, baada ya kudaiwa kuwa ametolewa hapo Keko. Kwa hiyo tusubiri tutasikia hasa nini kimetokea. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Steto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie wengi. Ciao.